Ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu ya Tanzania. Tumshangilie sana Mheshimiwa Rais kwa utashi wake. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ameweza kuwasilisha ujumbe huo kwa njia nzuri na rahisi ambayo inapendwa na wengi kuangalia, njia ya sinema, sinema ya Royal Tour. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake, kwa sababu tumeshuhudia, huenda hata hapa mngesema kutakuwa na sinema leo, watu wangejaa zaidi kuliko hizi hotuba. Sasa kwa sababu ndio namna ambayo watu wanapenda na wana rahisi kuvutiwa kusikiliza na kuelewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alifanya ubunifu huo ambao umeleta picha ya tofauti na kumfanya kila Mtanzania awe na shauku ya kusema Royal Tour ni kitu gani. Lakini anapoangalia Royal Tour pale pale anakutana na matangazo na kujua vivutio vilivyopo katika nchi yetu. Sasa sisi mkoa wa Dodoma, tukio la kwanza ambalo tulifanya kama mkoa ni kutoa shukrani za pekee na kumpongeza Mheshimiwa Rais kupitia sinema ya Royal Tour ambayo ameifanya na imeweza kufanya dunia imejua mambo mazuri yaliyoko Tanzania. Lakini kama mkoa pia, baada ya kumpongeza, tumeona na sisi tusikae bure tukaishia kumpongeza. Tumeanza kuainisha mkoa wa Dodoma tuna vivutio gani kama mkoa. Tukaona tunavyo vivutio vingi sana ambavyo tukivitangaza, tukiviweka vizuri, tukaviwekea miundombinu, tukivirasimisha, unaweza Dodoma kuwa mkoa wa kitalii mzuri sana, huenda kupita hata mikoa mingi ambayo sasa hivi ni maarufu kama mikoa ya utalii. Lakini jambo hilo haliwezi kuja lenyewe kwa bahati mbaya. Leo tumeshuhudia, mimi nilikuwa najua Dodoma hatuna wanyama, lakini kumbe Dodoma tunao wanyama wengi wa kila aina kupitia mapori yetu ya akiba ambayo leo yanatupa nafasi ya kuyafahamu, yanayosimamiwa na taasisi ya TAWA. Tunaweza kujua mkoa wa Dodoma unao wanyama. Tumeona pale, tunaambiwa tunao tembo, tunao simba, tunao twiga, tunao pundamilia, tunao swala, tunao nyati, tunao ndege wa kuvutia, tunao kila aina ya wanyama ambao ungetamani kuwaona isipokuwa wale wachache tu wa kimkakati. Mpaka mbuni tunaye hapa hapa Dodoma kupitia mapori yetu ya akiba. Lakini watalii hawaji kwa jambo moja, wanakuja kwa ajili ya wanyama. Hata pori lenyewe na miti yake likihifadhiwa vizuri, likitunzwa, lenyewe tu ni utalii. Kuna maeneo ukikaa hapa mjini ungetamani kupata oxygen nyingi, upate hewa ya kutosha, lakini haipo. Ukienda misitu ya hifadhi ambayo imetunzwa vizuri na wenzetu wa TAWA kupitia Mkongonelo, kupitia Swagaswaga, Rungwa na kwingine, utakutana na mandhari nzuri ya misitu ambayo itakufanya iwe ni sehemu ya uponyaji. Utajiona unatuliza mawazo, unatuliza akili na kufurahia kuwa katika maeneo haya. Na wenzetu madaktari wanasema maeneo hayo ni dawa.
Ukienda na shida zako, umegombana na familia yako nyumbani, ukienda kule unasahau matatizo, unapata oksijeni nzuri, unarudi nyumbani, kesi zote zimekwisha na utalii umekamilika. Jamani, tutumie hiyo fursa. Lakini pia Dodoma pamoja na mapori hayo ya akiba, tunao utalii wa aina nyingine ambao tumedhamiria kufanya ukue na uvutie watu wengi. Dodoma tunao utalii wa asili. Ziko ngoma za kuvutia, ziko vitu ambavyo vinasema ni utamaduni wa kiasili wa Wagogo. Sasa tumeona Wasandawe, kuna Warangi, kila kabila lililoko Dodoma lina utamaduni wake mzuri. Nataka tuenzi utamaduni huo ili dunia ije itizame, Watanzania wengine waje watizame. Leo tumeona hapa hii ngoma ya Wasandawe, na mimi nikawa nasema hivi ngoma iko katika mkoa huu wa Dodoma? Mbona niko hapa sijawahi kuiona? Sasa nitoe wito leo, mmeimba mkatunge nyimbo nzuri za utalii, mkatunge nyimbo nzuri zinazohusiana na wasifu wa Dodoma, mkatunge nyimbo nzuri za kuipongeza serikali, mkatunge nyimbo nzuri za kumpongeza rais, ili tuwe tunawaalika huku Dodoma kila siku mnakuja kuimba kwenye matukio mbalimbali. Kwa sababu nayo nimeiona ni staili yake, nifikiri naona ngoma imetoka Namibia, naambiwa ni hapa hapa Tanzania, tena Dodoma. Hongereni. Huo ni utalii ambao tunataka tuukuze, tuuratibu vizuri, watu waje kuangalia utamaduni wetu. Lakini Dodoma kuna utamaduni wa kihistoria. Wakoloni wana njia yao katika mkoa wetu wa Dodoma, walipita hapa wakaenda wapi, ukienda Mkopo huko unapata hadithi nzuri sana ya njia ile ya wakoloni ambayo ni utalii wa kuja kutizama. Lakini Dodoma tuna eneo ambalo nchi tano za Afrika zilifanyia mafunzo ya ukombozi kwa ajili ya kupata uhuru wa nchi zao. Eneo hilo lina thamani kwa historia, lakini ni la muhimu. Wenzetu wa nje ambazo walifanya hiyo walipata hapo kambini, walikaa na wakapata mafunzo na wakaenda kufanya kupata uhuru, ukombozi wa nchi zao. Wanathamini sana maeneo yale kwa maeneo ya kihistoria, na wamekuwa wakija kuja kuyatizama, lakini sisi tumeona kama ya kawaida. Sasa tumetaka tufanye maeneo yale yawe ni maeneo ya kihistoria, utalii wa kihistoria, watu waje wajue Tanzania ilifanya ukombozi wa nchi nyingi za Afrika kwa sababu ya ukarimu tulionao, kwa sababu ya upendo tulionao kwa jirani zetu na nchi nyingine, kwa sababu ya baba wa taifa kutamani. Alisema nikiwa huru peke yangu, wenzangu hawana huru, hata mimi siko huru. Kwa hiyo ni sehemu ya utalii. Lakini Dodoma tunafahamu kuwa ni makao makuu ya nchi yetu. Kwa makao makuu, na tangu ujenzi wa makao makuu umeanza rasmi sasa, kumekuwa na uendelezaji mkubwa sana wa mji wa Dodoma. Hili jiji la Dodoma limewekewa miundombinu ambayo huwezi kuipata mahali pengine pote Tanzania na mengine hata Afrika na mengine hata nchi za East Africa. Huwezi kupata zaidi ya Dodoma. Sasa kwetu sisi ni kivutio. Wenzetu wa Tanzania wengine waje hapa waone kumbe makao makuu hii ina kitu gani ambacho ukipati kwingine. Kumbe nchi za jirani waje wajifunze kuna kitu gani ambacho ukipati mahali pengine. Kwa mfano, ikulu inayojengwa hapa ndio ikulu viongozi wetu wakuu wa nchi anaishi hapa. Huwezi kuipata sasa mahali pengine ukaita ni ikulu kamili, ukasema ni ikulu ndogo, ukienda kule utaita ni ikulu ndogo. Lakini huwezi kupata bunge mahali pengine ukalipata Dodoma tu. Sasa hivi inajengwa makao makuu ya mahakama ya kisasa ambayo ni jengo la 6 duniani kwa ubora na kwa ukubwa. Jengo hilo utalipata pengine tena Tanzania, Afrika Mashariki na labda Afrika, ulipati zaidi ya Dodoma. Lakini kuna jengo la mji wa serikali ambao pia hutaupata sehemu yoyote ya nchi yetu ya Tanzania, hata nchi za Afrika Mashariki. Ziko nchi chache sana za Afrika zinayo na nchi chache sana duniani. Huo ni utalii. Kwa hiyo nimeambiwa sasa kuna utalii unaitwa utalii wa serikali, au kwa Kigogo na Kisandawe tunasema government tourism. Hiyo watakuja wenzetu kuja kujifunza Dodoma, hawapati mahali pengine. Huo ni utalii na utengeneza na kuona namna gani wenzetu watakuja Watumie hiyo fursa kama utalii. Tukienda nchi za wenzetu, tunaenda kupanda majengo marefu, wanakuambia hii ni utalii kwa sababu urefu huu hamna sehemu nyingine. Kwa sisi Dodoma tunataka utalii huu. Lakini Dodoma tunajua tunavyo vyuo. Tunavyo vyuo vikuu vikubwa ambavyo haviko sehemu yoyote ya nchi yetu ya Tanzania wala Afrika Mashariki. Chuo chetu cha UDOM kinachukua wanafunzi 45,000 ndio uwezo wake. Chuo hicho na ukubwa wake na aina ya majengo, sisi tulio Dodoma nafikiri ni kawaida, lakini ukipati sehemu nyingine ya Tanzania, ukipati sehemu nyingine ya Afrika Mashariki, ni chuo cha kipekee ambacho ni utalii. Lakini Dodoma tayari na vyuo vikuu sasa 7, na sasa hivi vinajengwa vingine vitatu, vitakuwa 10. Na kwa mpango wa Dodoma vinatakiwa viweko vyuo 29, ndio mpango tunapoelekea. Kwa Dodoma kutakuwa na utalii wa elimu. Watu wakija wanaenda kuona. Mimi juzi nilikuwa nashangaa kuna chuo kinaitwa Dodoma Technical, kule kinakamilika kwa ujenzi, ni kikubwa, nilikuwa nashangaa kipo Dodoma. Huo ni utalii. Lakini Dodoma liko zao ambalo halilimwi popote Tanzania wala Afrika Mashariki zaidi ya mkoa wa Dodoma, ni zao la zabibu. Watu wanakunywa wine, wanasema hii wine ya zabibu, lakini hawaifahamu zabibu ikoje, ikipandwa inakuwaje, mpaka inakuwa kwenye chupa na ule utamu wanaofurahia unatengenezwaje. Huo ni utalii wa kisasa kabisa, unaitwa agricultural tourism au utalii wa kilimo. Tunataka utalii huu tuukuze. Mashamba ya zabibu yawekewe mpango, yawe mazuri, watu waende kujifunza kumbe zabibu ikiwa shambani inafanyikaje, tangu unapanda mpaka unavuna. Waende kwenye viwanda vya zabibu wajifunze ya namna inavyochujwa, namna inavyobadilishwa kuwa wine na kinywaji cha kuvutia ambacho watu wanakifurahia. Wako wengine wanaita kinywaji kitakatifu. Sasa hawajui huo umetokea wapi. Huo ni utalii, utalii wa kilimo. Kwa hiyo Dodoma tuna utalii mwingi, lakini Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, imeshuhudia mikutano mikubwa ikifanyika, vikao mbalimbali vya kitaifa vikifanyika Dodoma, kisekta ikifanyika Dodoma, kiwizara ikifanyika Dodoma, kwa sababu ya kuwa makao makuu. Huko utalii wa mikutano ambao wenzetu pia Wagogo wanaita conference tourism, na sisi tunataka yote hayo kwa pamoja yataufanya Dodoma kuwa mji wa utalii wenye wageni wengi, kila mtu akiingia kwa staili ya kwake na kufuata utalii wa kwake. Anayekuja kwenye utalii wa mkutano anaunganisha na utalii wa kwenda kuona vyuo, utalii wa elimu, anaunganisha na utalii wa kwenda Mkongonero, anaunganisha na utalii wa kwenda Sogasoga, anaunganisha na utalii wa kwenda Rungwe na mahali pengine. Ukiona hiyo picha yote inatuhakikishia kuwa Dodoma tunayo sifa ya kuwa mkoa wa utalii. Sasa sisi tujipange, nitoe wito wana Dodoma, kila unachokiona ni fursa ya utalii. Usingoje tembo, usingoje chui ndio useme mimi nina utalii. Hivyo vingine wanaviona maeneo mengi ya Tanzania, lakini na sisi tunavyo kwenye mapori yetu ya akiba. Ukichanganya yale mapori ya akiba, ukichanganya wale wanyama, ukachanganya na aina nyingine za utalii, ndipo mvuto wa utalii unapokuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mtalii akija haoni jambo moja, anaona mambo mchanganyiko. Na leo niwapongeze wenzetu wa TAWA kwa ubunifu huu. Watu wengi wamekuwa wakisikia nyama pori, hawajui utamu wake wala hawajui inapatikanaje, lakini wao wameamua na Dodoma wapate fursa ya kuonja nyama pori. Hongereni sana. Hii itaongeza chachu ya wananchi kujua umuhimu wa kuwatunza wanyama hao, maana watajua kumbe watakapowatunza hata wao watapata vibali vya kuwatumia kwa utaratibu rasmi. Lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi. Sasa mapori haya ni ya akiba. Mwenyezi Mungu katupa akili na utashi, akasema binadamu tunayo akili timamu na maarifa, lakini wanyama hawana akili kama binadamu. Kazi yetu mojawapo ni kutunza wanyama, lakini kazi yetu mojawapo ni kuhifadhi mapori haya yaendelee kuwa na utulivu, yaendelee kuwa na mazingira yake ya asili, ili yaendelee kutoa vivutio ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ndani ya mapori yale.
Ikiweko miti yenyewe ni hifadhi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ikiweko maji yaliyoko ndani ya mapori, ikiweko wanyama walioko ndani ya mapori, ikiweko na mambo mengine mengi ya kiikolojia yaliyowekwa ndani ya mapori.